إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. الآية. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atammu taslim, usikum wa iyai bitaqwa Allah azza wa jalla awwala, fa innahu qad faza almuttaqun, wa huwa wasiyatu Allah subhanahu wa ta'ala fil awwalin wal akhirin, kama qala subhanahu wa ta'ala: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إخوة الإيمان, awali ya yote naelekeza wasia huu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu ndugu zangu Waislamu, sambamba na kumuomba Allah Jalla wa Ala aujalie kuwa ni wasia kwa mimi mzungumzaji. Ndugu zangu, taalamuna jami'an anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa jami'a al-khalq li'ibadatihi wahdahu wala yushriku bihi shay'a. Allah Jalla wa Ala ndiye muumba wa viumbe vyote, na lengo kubwa la kuwaumba viumbe ayabuduhu ni kwa ajili ya kumwabudia yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Faqala jalla sha'nuhu fi kitabihi: wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin.
Allah Azza wa Jalla anatuambia katika Qur'an, sikuumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa lengo moja la kuniabudu mimi kwa kunipwekesha. Kwa rahma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake akawawekea sababu ili waweze kufika katika hili lengo kubwa, wa huwa iqamatu ibadati Allah Subhanahu wa Ta'ala lah wahdah, nalo ni kufikia kumwabudu Allah Jalla wa Ala peke yake pasi na kumshirikisha. Fa asbagha alaihim ni'amahu dhahiratan wa batina, Allah Jalla wa Ala akaeneza na kuzagaza kwa viumbe wake neema mbalimbali, liyastaghilluha, ili waweze kuzitumia neema hizo na waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia neema hizo. Wa ni'amillahi Subhanahu wa Ta'ala ibadallahi fina kathira, na neema zake Allah Jalla wa Ala kwetu sisi ni nyingi mno, lakini zote Allah Jalla wa Ala ameziweka ili zitusahilishie sisi waja kufikia lengo la kumwabudu yeye Jalla wa Ala. Faqala Subhanahu wa Ta'ala fi kitabih, wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, la tuhsuha abada fahiya kathira sa'igha 'indakum. Neema za Allah ni nyingi, anasema Jalla wa Ala. Allah yeye ndiye mwenye kuwapa kila mumuombacho, na lau mtazihesabu neema zake kuzidhibiti hamtaliweza hilo. Neema za Allah ni nyingi ibadallah. Ayuha nnas, ala wa inna min a'zami ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala alaina ni'matul amni wal aman, miongoni mwa neema kubwa tukufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuandikia sisi waja wake ili tuweze kufikia kumwabudu na tuweze kutekeleza ibada zake kwa utulivu. Ni'matul amni barakallahu fikum, ni neema ya kuwa sisi tupo katika salama, tupo katika amani. Ala ibadallah, anna al-amna barakallahu fikum min a'zami ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Neema ya amani ni katika neema tukufu mno alizozineemesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wali'azamati hadhihi an-ni'ma ibadallah, imtanna Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, na kwa utukufu wa neema hii Allah jalla wa ala ameisimbulia kwa waja wake, ameitaja hali ya kuwakumbusha juu ya hili ambalo ameneemesha la kuwapa salama na amani. Utlu fi kitabi rabbikum subhanahu wa ta'ala hina yukhatibu quraishan min ahli Makkah, wakati Allah jalla wa ala anawasemesha makuraish kwa neema aliyowajalia kuwa katika salama na amani, wakaweza kusafiri katika misafara yao ya kibiashara, rihlat ash-shita'i was-sayf, misafara yao ya wakati wa kusi na kaskazi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, falyabudu rabb hadha al-bayt, basi na wamwabudu Mola wa nyumba hii Allah subhanahu wa ta'ala, rabb al-Kaaba al-Masjid al-Haram, wamwabudu Mola wa nyumba hii wala wasimshirikishe na kitu chochote. Allah amewaneemesha kwa neema kubwa ya kuwapa utulivu na amani katika miji yao, wakenda huku na huko, wakafanya hili na lile, wakenda watakapo pasi na hofu. Falyabudu rabb hadha albayt, basi na wamwabudu peke yake pasi na kumshirikisha Mola wa nyumba hii tukufu. Alladhi at'amahum min ju', Mola ambaye amewapa wao chakula wakati wa njaa. Subhanahu wa ta'ala, huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin yu'ti rizqahu ala ibadihi bighairi hisab. Allah hutoa riziki zake kwa waja wake pasi na hisabu. Muovu humpa, mwema humpa, mzee humpa, mwenye kujishughulisha humpa. Walan tamuta nafsun hatta tastaghrika ma kataba Allahu laha, hakuna nafsi yoyote itakayokufa mpaka imalize kile alichomwandikia Allah subhanahu wa ta'ala min rizqi. Falyabudu rabb hadha albayt, wamuabudu kwa kumpwekesha Mola wa nyumba hii tukufu. Alladhi at'amahum min ju'in, ambaye amewapa chakula wakati wa njaa. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani, akawapa amani na salama na utulivu kipindi cha hofu. Wao wako kwenye amani.
Fahadhihi ni'ma ibadallah a'zamu ni'amillah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Neema hii ni neema tukufu mno kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. I'lamu rahimakumullahu ta'ala anna jami'a ni'amillah subhanahu wa ta'ala fina laysat bishai idha fuqida al-aman. Neema zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezineemesha kwa waja wake si kitu ikiwa itakosekana neema ya amani. Fal insan yastalid bihayatihi bimarkabihi wa baitihi wa maskanihi wa ta'amihi wa sharabihi wa ahlihi wa taqallubihi fil bilad min huna wa hunak. Mwanadamu ananeemeka kwa neema hizi nyingi, kula, kunywa, kustarehe, ni kwa sababu ya uwepo wa neema ya amani. Wa illa isalu alladhi faqada, sivyo muulize ambaye hana amani, kaifa yasiru hayatu, maisha yake yakoje, vipi hali yake, tamu ya chakula chake ikoje, ladha ya kustarehe kwake ikoje. Isalu. Falamnu barakallahu fikum a'zamu ni'amillah subhanahu wa ta'ala, bal hiya milaku ni'ami kulliha. Hii amani ndiyo mmiliki wa neema zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iqra'u fi kitabi rabbina subhanahu wa ta'ala dhakiran ibada wa fi sha'ni ahli Makkah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون ألم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwa kuutaja mji wa Makka kwa vile alivyoujalia kuwa na amani na watu wake, huku akiwapigia mifano watu wa pambizoni mwao namna wanavyochukuliwa na hofu, walivyokosa amani wa ahli Makkah, mithalan lisairihim min ahli dunya. Watu wa Makka wanatajwa kama mfano kwa watu wote wa duniani ambao wako katika mfano wa hali yao. Idha kunta fil amn, ikiwa upo kwenye amani leo, tadhakkar, kumbuka yule ambaye hana hiyo amani, vipi yapo maisha yake. Ibadallah, li'adhamat hadhihi ni'ma laqad akada an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ta'lima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekokoteza mafunzo yake kwa wafuasi wake juu ya kuitukuza neema hii na kuitaja kuwa ni katika neema za Allah kubwa ambazo yatatikana kila mja afanye jitihada za maksudi za kuilinda na kuihifadhi neema hii. Faqad akhraja al-Imam Ibn Majah al-Qazwini rahimahullah fi kitabihi wal-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi min hadith الصحابي الجليل عبيد الله ابن محصن الخطمي رحمه الله تعالى رضي الله تعالى عنه، كما يروي عنه ابنه سلمة ابن عبيد الله بن محصن. يروي سلمة، anapokea tabi'i huyu jalili kutoka kwa baba yake ambaye ni sahaba. Yaqul qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Yeyote atakayepambaukiwa katika ninyi akaamka asubuhi yake aminan fi sirbih, yuko na amani katika sirbi yake. Yaqulu al-Imam Ibn Mubarakfuri katika sharhi hadithi hii, sharhuhu Tuhfat al-Ahwadhi ala Jami' at-Tirmidhi, yaqulu rahimahullahu ta'ala sirbih hum ahlu ar-rajuli wa iyaluhu. As-sirbu fi al-lughati al-arabiyya ni watu wa mtu na familia yake. Yeyote atakayepambaukiwa katika ninyi ana amani katika familia yake, lau kiasi hicho tu. Muafan fi jasadihi, yuko na siha, ana afya njema katika kiwiliwili chake, dhahiran wa batina. Indahu qutu yawmihi, Allah akamruzuku riziki na chakula cha siku yake hiyo, furaha alionayo, saada alionayo kwa yule ambaye hajaruzukiwa mambo hayo, kaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kana kwamba amekunjiwa ardhi yote hii kwa pambizo zake zote. Utukufu alionao, yuko kwenye amani, ana afya njema, chakula chake kinamtosheleza kwa siku yake. As'ad an-nas ala al-ard, mtu mtukufu mno kwa watu wa ardhini. Fa ni'matul amni ibadallah a'zamu ni'amillah subhanahu wa ta'ala, ni katika neema kubwa za Allah jalla wa ala. Tusidharau, tusipuuze, tufanye jitihada za maksudi za kuhifadhi neema hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin wa khati'atin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala in'amihi والشكر له على توفيقه وامتنانه ولا إله إلا الله تعظيما لشانه، والصلاة والسلام على خير خلقه ورسوله نبينا محمد وعلى آله وجميع أصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، عباد الله، kama tulivyosikia na kufahamu ya kwamba katika neema tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala ni neema hii ya amani ambayo Allah jalla wa ala ameiweka kwa wale awatakao katika waja wake, kwa sababu azijuazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kwa hikma yake yeye Allah jalla wa ala. Alwajib ala man fi hadhihi an-ni'ma an yukthira min shukri Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la wajibu kwetu sisi na wote walio katika neema hii ni kukithirisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu ibadallah la bihawlina wala biquwwatina wala biuqulina wala bijuhudina, hilo halijafanyika kwa akili zetu wala kwa uwezo wetu wala kwa ujanja wetu. Innahu bihawlillah subhanahu wa ta'ala wa quwwatihi wa mahdhi rahmatihi ala ibadihi, na kwa utakasifu wa rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua huyu akampa amani, yule akaitowesha kwake amani. Tunatakiwa tukithirishe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'lamuna jami'an barakallahu fikum anna shukra Allah subhanahu wa ta'ala bi ni'amihi sababun li ziyadatihi. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ni sababu maridadi, sababu imara ya Allah kuizidisha neema hiyo kwa waja wake, kama qala jalla wa ala: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha tutangazia waja wake kama tutamshukuru yeye kwa neema atupazo, la azidannakum, nitawazidishia neema hizo, na kama tutakufuru, intabihu barakallahu fikum, kama tutakufuru neema za Allah, wal kufru bi ni'amillahi ibadallah barakallahu fikum huwa istighlaliha fi ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumkufuru Allah kwa neema atupazo ni kuzitumia neema hizi katika yale asiyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kuzidharau na kuzidogesha, kisha kuzitumia katika maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadh billah. Hii ni sababu ya Allah kuziondosha neema hizi na kuzipotezea mbali kabisa. Kwa hivyo wajibu kwa Muislamu ajitahidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bilisanihi wa qalbihi wa amalihi, kwa moyo wake, bi'tirafihi anna hadhihi an-ni'ma min Allah subhanahu wa ta'ala wahda, kwanza kwa kukiri kwa moyo wake kwamba neema hii si kwa ujanja wa yeyote, ni fadla ya Allah, nayo imetoka kwa Allah peke yake, wahdahu la sharika la. An ya'tarifa dhalika al-insanu fi qalbihi, Muislamu mwanadamu alifahamu hilo kwa moyo wake awalan, thumma yashkuru Allah subhanahu wa ta'ala bilisanihi, kisha amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wake na kuzidi kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala bilisani. Wa ba'da dhalika ibadallah an yastaghillaha fi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, Kisha hatua namba tatu ni azitumie neema hizo kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha barakallahu fikum, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi haqqi ali Daud, i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Na kwa maana hii ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatusemesha kwa kupitia mfano wa ali Daud, fanyeni amali njema enyi watu wa Daud kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fadallat al-ayatu barakallahu fikum anna shukra Allah subhanahu wa ta'ala bi ni'amihi yakunu kadhalika bil amali wal jawarih, kunapatikana kwa kufanya amali zilizo njema ni sehemu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, من أعظم أسباب المحافظة على هذه النعمة بارك الله فيكم إقامة التوحيد في الأرض ونفي الشرك بشتى أنواعها. Nikujitahid kusimamia tauhid ni katika sababu kubwa kongwe imara za Allah kuidumisha neema hii. Na wakati wowote tutakapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina yoyote ile ya ushirikina, Allah ataiondosha neema hii, wala hilo kwake si zito. Wama dhalika ala Allah biaziz, intabihu ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an akitunukulia mjadala wa mja wake mwema Ibrahim alayhi salam wa qaumu, na watu wake wakati walipomjadili kuhusu kumwabudu Allah na kumpwekesha kwa tauhid, na kwamba hilo ni jambo baya kwake, eti wao hawalitaki, wanataka Ibrahim arudi aabudie masanamu. Wakajadiliana naye kwenye hilo ili wamtoe katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakimtishia kwamba utakosa amani, utakuwa na hofu wewe kwa sababu unamwabudu Allah peke yake, abudia na masanamu upate amani. Fastaghraba minhu salawatullahi wa salamuhu alayhi, akawastaajabia mno jambo lao, yani nikose amani eti kwa sababu ninamwabudu Allah simshirikishi, na eti amani nitaipata katika kumshirikisha Allah? Abadan ma yakunu dhalik, haliwezi kuwa hilo abadan. Allah subhanahu wa ta'ala akanukuu mjadala huu akatuambia, wahajahu qaumuhu qala tuhajuni fillahi waqad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun. Mimi siogopi kwa vile mnavyomshirikisha navyo Allah chochote, hakuna lolote litakalonipata mimi isipokuwa atake Allah subhanahu wa ta'ala. Miungu yenu ya kishirikina haiwezi kunidhuru kwa chochote isipokuwa lile ambalo ameandika Allah nitadhurika nalo, la siwa. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun, ni yepi kati ya makundi haya yetu mawili, kati yangu mimi nimuabudie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na ninyi mnaomshirikisha Allah kwa masanamu na mawe na miti na mizimu, nani anastahiki kupata amani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ata Allah subhanahu wa ta'ala bijawabin shafin, Allah akaleta jawabu lenye kutosheleza na kufunga mjadala. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale waliomuamini Allah na wakamwabudu peke yake, hawakuzichanganya imani zao na ushirikina wa aina yoyote, hao ndio wenye haki ya kupata amani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio walioongoka. Ibadallah, nuhafidh ala tauhid, tusimamie kumwabudu Allah kwa tauhid, tusidharau tukaona ni jambo dogo. Kila siku mwalingania kuhusu tauhid, kila siku tumpokeshe Allah. Waislamu wanauawa, Waislamu wanapata majanga na matatizo, nyinyi mpo tu kwenye tauhidi. Tauhidi mpaka lini? Huwa min a'zami asbabi a'zami ni'am lillahi subhanahu wa ta'ala ala al-ard. Hiyo tauhidi ndiyo sababu ya sisi kutunukiwa na neema kubwa tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni neema hii ya amani. Ibadallah, ziko sababu nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala kutuhifadhia sisi neema hii ya amani, na wakati wowote tutakapozikiuka sababu hizo, Allah hashindi kuiondosha neema hii, kama vile alivyoiondosha kwa wengine ambao wala hawajaomba iondoshwe. Kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala akaiondosha kwao. Miongoni mwa sababu kubwa Na nyingi ninaziacha kutokana na wakati, na nitamaliza na hii al-ikthar min istighfarillah subhanahu wa ta'ala wa sidqul lujui ilayhi subhanahu wa ta'ala, kukithirisha kumuomba Allah msamaha kwa makosa yetu. Wa kulluna dhalika al-asi ibadallah, na sote sisi ni wakosa kwa Allah jalla wa ala. Tukithirishe kumtaka Allah msamaha laila nahara, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala kama fi sahih Muslim an Abi Musa al-Ash'ari, inna Allah yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah hufungua mikono yake wakati wa mchana wapate kutubia waliomkosea usiku, na huifungua mikono yake wakati wa usiku ili wapate kutubia waliomkosea mchana. Hilo jambo ni endelevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka siku ya kiyama, siku litakapochomoza jua kutoka upande wake wa magharibi. Wadhālika hina la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Huo ni wakati ambao nafsi haitanufaika kwa imani atakayoianzisha wakati huo. Ibadallah, nukhsir lillah subhanahu wa ta'ala fi ibadatina wa nukthir lillah subhanahu wa ta'ala min shukrihi wastighfarihi wa sidqi at-taubati lah, tukithirishe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu ma nazala bala'un ala qaumin illa bidhanbin wama rafa'ahu Allahu anhum illa bitauba. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Allahumma ihfaz alayna ni'matal amn wal aman. Allahumma ihfaz alayna hadhihi an-ni'ma al-'azima birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tarfa'ha 'anna, la tarfa'uha 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tu'akhidhna bidhunubina, Allahumma la tu'akhidhna bidhunubina wa la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna innaka anta rahimun wadudun latifun birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir liman hadara hadhihi al-jum'ati wa liwalidayhi وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.